Ya sawasawa, lazima tuwe na mbegu, na ndio tumeweka pale facility ya artificial insemination ambayo itatusaidia kwa mbegu ya ng'ombe ya maziwa na mbegu ya ng'ombe ya nyama. Tumekubaliana? Na hii facility iko hapa Kirinyaga, ni facility ya aina ya kipekee ndani ya East and Central Africa, kwa sababu it is the best facility that has been put up by government in this region to make sure that we have the right breed of milk cows and beef cows so that we can enhance the returns of our farmers. Tumekubaliana jameni? Vile vile nimekuja hapa Kirinyaga kwa sababu mliniambia ati mama mboga afanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna vyoo na mahali kuna cold room. Ndio biashara ya mama mboga na biashara ya kilimo iweze kusonga mbele. Sikizeni watu wa Kagio, sikizeni watu wa Kirinyaga. Mimi nimekuja kuanzisha soko hapa ya milioni 310. Hii soko itakuwa na ghorofa mbili, na mimi nataka nimwambie Alice Wahome. Huyu Alice Wahome ndio waziri wangu wa mambo ya kunipangia soko na mambo ya ardhi. Nataka nimwambie Alice ya kwamba mimi niko tayari kuongeza milioni ingine 70 ndio tuweze kujenga another floor ili tuwe pale na ICT hub. Vijana wa hapa waweze kwenda kufanya ICT hub hapo, waendelee na kibarua, waendelee na digital jobs, kila kijana aweze kujisimamia. Nyinyi watu hapa mko tayari niongeze hapo ICT hub juu ya hiyo soko? Wale wanasema tuongeze ICT hub, nione kwa mkono basi. Imepitishwa na public participation ya wananchi. Sasa itajengwa another floor, nitaongeza pesa milioni 70 tumalize hiyo soko yenu. Tumekubaliana? Na sio soko peke yake ya Kagio tunajenga. Soko tunajenga Mukarara, soko ingine tunajenga Kutus, soko ingine tunajenga Kianyaga, soko ingine tunajenga Kibingoti, soko ingine tunajenga Kimbimbi. Si namna hiyo? Ile soko tunajenga mpya hapa Kirinyaga kama hii ni soko 7. Na tukipangana vizuri, baada ya mwaka moja nikiona kuna mahali ingine naweza kujenga soko, nataka kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wa hapa Kirinyaga wakitoa mazao yao shambani wawe na soko, na hiyo soko iwe na cold room, alafu mazao yetu isiharibike, hata kama ni nyanya, hata kama ni mboga, tuwe na cold room ambayo itatusaidia kureduce ile inaitwa post harvest losses, ili wakulima wetu waweze kupata mapato zaidi. Watu wa Kagio tunaelewana jameni? Mimi nimekuja hapa kazi ya tatu. Mulinieleza ya kwamba bado tuko na nyumba nyingi haijapata stima hapa Kirinyaga. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nikakubaliana na hawa waheshimiwa wenu. Nimekubaliana na GK, nimekubaliana na huyu gavana wangu Anne Waiguru, na tumekubaliana na hawa waheshimiwa wote akiwemo Mama Mainge, na sote tumekubaliana ya kwamba hii Kirinyaga tuwaongezee pesa ya stima. Leo nimefika hapa kuanzisha hiyo mpango ya milioni 500 ya kuunganisha watu 6,200 kwa huduma ya stima hapa Kirinyaga, na tumekubaliana hiyo kazi imalizike kabla ya Novemba mwaka huu. Tumekuwa tumewakisha stima sehemu hii. Watu wa Kirinyaga tunaelewana jameni? Kirinyaga tunaelewana? Si tuunganishe stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame, ama namna gani? Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza. Tuko pamoja? Na mimi nimnataka waziri yuko hapa, Bwana Opiyo Wandayi. Wewe bwana waziri, mimi